Tena nikushukuru kwa wakati huu ambao tumekutana tena. Nimekusalimia kwanza kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe katika shughuli zako, katika maisha yako. Nimekuja leo na ujumbe mdogo tu kwa sababu ya muda huu mchache ambao tunao kwa wakati huu wa saa hii, na ujumbe wenyewe ni mfupi tu. Ujumbe unasema ya kwamba ikiwa huwezi ukalipa deni, usikope. Stop borrowing if you cannot pay. If you cannot pay, don't borrow. Stop. Stop borrowing if you cannot pay. Kwa nini mimi nimekuja na ujumbe huu? Watu wengi wameingia katika madeni makubwa ambayo hata imeharibu maisha yao. Wamefungiwa biashara zao, wamenyang'anywa vitu, wamepigwa mnada, vitu vyao vingi vimepigwa mnada, ni kwa sababu ya madeni ambayo waliyakopa, na yote waliyakopa kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuyalipa. Kukopa sio vibaya na kukopa sio dhambi, bali utakapokopa uwe tayari kulipa. Na ikiwa utakopa na huna uwezo wa kulipa, basi hapo ndipo utakapoingia katika laana hii ya watu ambao wanakopa na hawawezi kulipa. Pengine tuingie katika maandiko kidogo, kwa sababu haya maandiko ndiyo mwongozo ambao unatuongoza katika mambo haya. Kitabu cha Warumi 12 mstari mdogo wa 3 inasema hivi. Warumi 12 kubwa mstari mdogo wa 3 inasema hivi. Inasema kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asisinie makuu kupita impasavyo kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyowagawia kila mtu kiasi cha imani. Andiko linasema ya kuwa huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo, wakati anaongea na hawa Warumi, alikuwa anaongea nao kuhusu mambo haya. Anawaambia kwa kadri ya neema aliyopewa, kila mtu na asisinie mambo makuu yaliyo zaidi ya uwezo wake, bali kila mtu awe na nia ya kiasi kwa kadri ya neema tuliyopewa. Kuna neema ambayo tumekirimiwa na Mungu, na hii neema unaambiwa lazima maisha yako unayoishi yapitie katika neema hiyo, yawe ya kiasi. Usije ukafanya kitu mpaka ukazidisha, ukidhani kuwa unafurahisha watu, kumbe unajiingiza katika hasara. Sasa Paulo anaposema kila mtu na asisinie makuu kupita impasavyo, bali kila mtu na awe na nia ya kiasi. Kwa nini Paulo anasema hivyo? Paulo anasema hivyo ni kwa sababu watu wengi wana mawazo makubwa. Wengine wanasema visions, wengine wanasema ndoto kubwa. Ndoto kubwa si mbaya, na mawazo makubwa na visions hizo zote si mbaya, bali andiko linatupa hapa regulation, linatuambia we ukiwa una ndoto kubwa, je, katika maisha yako unayoishi unaona hizo dalili za ndoto? Kama huoni hizo dalili za ndoto, basi wewe ni mtu ambaye unajidanganya mchana mchana. Kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Tumemsoma katika maandiko, anasema alikuwa ameota ndoto hapo mwanzo. Alipoota ile ndoto akaenda kwa ndugu zake. Alipoambia ndugu zake ile ndoto, basi wakaona ana ndoto kubwa, wakawa hata wanamnyamazisha. Lakini yeye aliendelea kuzidi kuzidi na kusisitiza ile ndoto. Huyo ni kwa sababu alikuwa anajua anatoka wapi na anaenda wapi. Lakini sasa wewe ambaye unafikiria mambo makubwa, je, una uwezo huo? Je, una uwezo huo ama unafikiria tu mambo makubwa na uwezo hamna? Sasa kila mtu na afikirie mambo ambayo ni uwezo wake. Usije ukaingia katika hali ambayo itakufanya uteseke ama uingie katika shida kubwa. Sasa kwa mujibu wa andiko hili linasema ya kuwa kila mtu awe na nia ya kiasi. Kila mtu awe na nia ya kiasi. Usije ukaenda zaidi ya kiwango ambacho ulipewa, kwa sababu Mungu ana kiwango chake. Utakapoenda zaidi ya kiwango hicho, wewe kile kitu ambacho unatafuta ni kuwafurahisha wanadamu, na utakapoishi katika kuwafurahisha wanadamu, mwishowe utakuja kupata hasara kubwa maishani, na hawa wanadamu uliowafurahisha ndio watakaobaki wakikucheka. Kama vile nilivyokuwa nimesema hapo mwanzo, nasema tena, kila mtu na asifikirie mambo yaliyo zaidi ya uwezo wake. Pengine nisome andiko lingine hapa kidogo, ili nalo tuone linatujenga na nini, kwa sababu hii ndiyo pumzi yetu. Haya maandiko matakatifu ndiyo pumzi yetu. Kitabu ni Mithali, Mithali 22 mstari mdogo wa 7. Haya ni maneno ya Mfalme Suleimani wakati wa uzee wake, ndipo walipoweza kutupa haya mausia yote.
Mstari wa 7, Mithali kubwa 22 mstari wa 7 inasema hivi: tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake amkopeshaye. Unaambiwa tajiri humtawala maskini. Sasa unapoona mtu tajiri yuko karibu na maisha yako, halafu anakupa vitu kwa urahisi kwa jina la utamrejeshea, utamrejeshea, ujue mwishowe utalemewa na vile vichache ulivyo navyo vyote atavichukua. Unaambiwa tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake amkopeshaye. Sasa ukianza kuingia katika hiyo hali ya kukopa na huna uwezo, kwa sababu kila kitu ambacho unakifanya hapa duniani lazima ujipime uwezo wako. Utakapoingia katika hali ya kukopa, hakikisha ya kuwa una uwezo. Lakini utakapoingia katika hiyo hali ya kukopa na huna uwezo, ujue wewe sasa utaingia katika hukumu. Utaingia katika hii hukumu ambayo inaitwa utumwa. Na utakapokuwa mtumwa, ujue umenaswa, na umenaswa katika ile hali ambayo hutaweza kujinasua. Sasa hiyo ni ushauri tu mimi natoa kwako, kama wewe unayenitazama, unayenisikiliza popote ulipo, ya kwamba kila mtu awe na nia ya kiasi. Usije ukafikiria zaidi ya vile ulivyoumbwa. Ndiyo maono yako, ndiyo ndoto tunazo, ndiyo malengo tunayo, tuna mipango mingi, lakini hiyo mipango, hiyo malengo, hizo ndoto zikimbilie kwa uwezo wetu. Zitakapoenda zaidi ya uwezo wetu, hapo ndipo sasa tutakapokuwa tumeingia katika mambo ambayo yanatukwaza. Katika kitabu cha Mhubiri 7 kubwa hapa mstari mdogo wa 16 inasema hivi. Mhubiri 7 ndogo mstari mdogo wa 16 inasema, usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno. Kwa nini kujiangamiza mwenyewe? Mstari wa 17 unaendelea ukisema, usiwe muovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Sasa kila kitu ambacho unakifanya hapa tunaona inataka uwe na nia ya kiasi. Unaambiwa usiwe mwenye haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno. Kwa nini kujiangamiza mwenyewe? Kila kitu unachokifanya kama ni kitu cha haki lazima kiwe na kiasi. Hata kama ni hekima lazima iwe na kiasi. Hata kama ni maarifa lazima iwe na kiasi. Hata kama ni ufadhili, pengine unataka kumsaidia mtu kitu, pia lazima kiwe na kiasi. Katika mambo yote tunayofanya unaambiwa kiasi na maarifa. Utakapokuwa unafanya tu mambo bila maarifa na bila kiasi, utakuja kufika viwango ambavyo mwishowe utaharibikiwa kabisa. Sasa inaendelea ikisema usiwe muovu kupita kiasi. Hata pia uovu pia uwe na mipaka. Kuna wengine uovu wao umezidi. Sisemi mtu awe muovu, lakini utakapokuwa muovu alafu uende viwango vya kupita kiasi, basi hapo utaingia katika hukumu ya Mungu na hapo utahukumiwa. Wala usiwe mpumbavu. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Hata upumbavu pia uwe na kiasi. Kuna upumbavu mwingine ambao umezidi mipaka, mpaka mtu atakapokuangalia atasema hakika huyu ni mpumbavu. Hivyo sivyo Mungu alivyotaka tuishi. Mungu alitaka tuishi katika hali ambayo tutakuwa, yani katika ile hali tunasema moderate. Moderate ni kwamba usiegemee upande mmoja mno kupita inavyofaa kuwa, bali uwe na hiyo nia ya kiasi. Sasa hata kwa upande wa madeni ama kwa upande wa kukopa pia tutembelee katika uwezo wetu. Tutakapoenda zaidi ya uwezo wetu, mimi nakuhakikishia ya kuwa hakuna kitu chochote tutakachofanikisha hapa duniani, na mwishowe tutamalizia kujinyonga na kujiua. Na ndio unasikia visa vya kujinyonga na kujiua vimekuwa vingi katika dunia hii tunayoishi, kwa sababu watu walifikiria kuhusu mambo makubwa ambayo hawawezi kuyastahimili. Sasa wewe, ili mtu wa Mungu uokoke na upone na uiponye nafsi yako, kuwa na nia ya kiasi. Hiyo ndio ujumbe mdogo ambao nimetaka nije nao leo, na naamini ya kuwa nimeufikisha. Popote ulipo, kama umeupokea, ufanye mabadiliko maishani mwako, ufanye